Katika sayansi ya kipaji kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao tunaita firefighters. Hawa ni watu ambao hupiganisha mambo yote ambayo unapenda kuyafanya, hata mawazo tu ambayo unayo, ukiwaambia wanaanza kuyapiganisha taratibu ili kwamba usiweze kuyafanyia kazi au yasiende kujireproduce, kuleta matokeo fulani ndani ya maisha. Watu hawa ni watu ambao maneno na matendo yao ni mambo ambayo yanakukatisha tamaa, ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba huwezi kufanya kitu ambacho unapenda kufanya au kitu ambacho sasa hivi unakifanya. Hawa ni watu wa kukimbia sana. Nafikiri kuna video nyingi huko nyuma nimezungumzia sana kuhusu ma fire fighters. Lakini pia kuna watu ambao wanaitwa fire lighters. Na hawa ndio watu ambao ninataka niwazungumzie leo. Nafikiri kuna video pia ambayo tayari nimeshazungumza kuhusu ma fire lighters. Ni watu ambao wanakupa hamasa, ni watu ambao wanaonyesha kwamba unachokifanya utafanikiwa, unachokifanya ni kitu muhimu. Maneno yao na matendo yao bado yanaendelea kukupa hamasa ya kufanya hivyo. Yanakumbuka kwamba ndani ya jamii yetu watu wa aina hii ni wachache sana. Walio wengi wanatupiganisha, lakini wale ambao wanatusapoti, wale ambao wanapenda tuendelee kufanya ni wachache sana. Na hivyo ndio maana ni vizuri sana unatakiwa kuwa unachagua ni nani utakuwa unaongea naye, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao sasa hivi wangekuwa wako mbali sana kupitia vipaji na plani au ndoto ambazo walikuwa nazo, lakini zilivunjwa kabisa kupitia maneno ya watu tu. Kwa hiyo unapokuwa na uwezo wa kuchagua ni nani awe rafiki yako, ni nani awe mtu wa karibu yako, utakuwa umefanya kitu muhimu sana ndani ya maisha yako. Na watu hawa ambao ni ma firelighters, ukishawapata tafadhali, kwa sababu ni watu wachache, ukipata hata mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, unatakiwa kujua ni namna gani ya kuwatunza, kwa sababu unawahitaji sana ndani ya maisha yako. Mwanadamu kukata tamaa, kuendelea kufanya kitu anachokifanya kupitia maneno ya watu ni kitu cha kawaida kabisa. Walio wengi sana wamekata tamaa. Kuna watu walikuwa na ndoto za kusoma, kuna watu walikuwa na ndoto za kufanya vitu vikubwa vikubwa ndani ya maisha, lakini komenti za watu ndani ya jamii zetu zimewakatisha tamaa, na leo hakuna ambacho wanakifanya. Kwa hiyo ni vizuri sana ujue ni nani unazungumza naye mara kwa mara, na huyo mtu anapoendelea kuwa anakupa nguvu, anapoendelea kuwa anakupa hamasa ya kufanya, anakushauri vizuri, anakupa njia mbalimbali za kuendelea kufanya, unatakiwa kujua ni namna gani ya kumtunza ili aendelee kufanya kazi yake muhimu sana ndani ya maisha yako. Na kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ili uweze kumtunza mtu huyu ambaye ni fire lighter ndani ya maisha yako, ni kuwatambua au kumtambua. Nilisema kuwatambua kwa sababu wanaweza wakawa ni wawili, watatu, wanne, watano ndani ya jamii yako. Jaribu kutafuta mbinu mbalimbali za kuwatambua watu wao. Jaribu kutulia, angalia ndani ya jamii yako. Ni maneno gani ambayo mtu fulani akikwambia, ni matendo gani ambayo mtu fulani akikwambia yanaongeza hamasa ndani mwako ya kuendelea kufanya kitu muhimu ambacho unatarajia kukifanya au ambacho sasa hivi unakifanya. Jaribu kutafuta watu kama hao. Watu kama hao utawatambua kwa maneno, lakini pia kwa matendo. Jaribu kuangalia ni matendo gani, jaribu kuangalia ni maneno gani ambayo fulani akisema yananipa hamasa. Watambue kwanza. Baada ya kuwatambua watu wao, unajua kwamba fulani na fulani na fulani. Hata ninavyoongea hivi unaweza ukafanya angalau ka list kadogo ka watu angalau watafute, kama hata watakuwa hata saba watafute, kama ni mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, wa sita, watafute waweke kwenye list fulani. Baada ya kuwapata sasa, unatakiwa kitu cha kwanza na kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanya ni kujenga mawasiliano nao ya mara kwa mara. Kuwa unawasiliana nao. Unaweza ukawa unawasiliana nao kwa njia ya simu, lakini pia hata kwa njia za barua. Unawaandikia barua mbalimbali za kuonyesha hali yako unayoendelea, lakini pia kuulizia hali zao. Na kumbuka hapo unapokuwa unawasiliana nao, usio unawasiliana nao tu kwa kutaka kuwaonyesha matatizo ambayo unayo au mahitaji yako, lakini kitu muhimu zaidi ni kujua wanaendeleaje, familia zao kiafya na mambo mengine, lakini pia kujua michakato yao ndani ya maisha yao inaendelea namna gani. Hicho ni kitu muhimu sana ambacho kitaendelea kuwapa hamasa ya kuendelea kuwa karibu na wewe. Na kitu cha pili ambacho utakifanya ni kuwa unatengeneza nafasi ya kukutana nao mara kwa mara. Na nikisema nafasi ya kukutana nao mara kwa mara, Ni nafasi zile ambazo zina utulivu wa aina fulani au unaandaa nafasi kwa lengo fulani. Mara nyingi hapa lengo kubwa ni kuonyesha umuhimu wao ndani ya maisha yako. Inaweza ikawa ni kwenye restaurant au ni sehemu fulani ambao unaweza mkakutana kwa sababu ya kunywa kahawa au kwenye park fulani, sehemu ambayo imetulia kabisa, mnakaa nyinyi wawili, unaendelea kuzungumza naye kuhusu umuhimu wake ndani ya maisha yako. Hii pia itaweza kusaidia sana. Maana nikikumbuka msemo wa Todd Falcon, aliwahi kusema kwamba mtu akigundua kwamba umegundua thamani yake, naye huendelea kukuthamini. Kwa hiyo ni vizuri sana muonyeshe kwamba unamthamini. Na kitu cha tatu unachotakiwa kufanya ili kuendelea kumweka karibu yako mtu ambaye ni firelighter ndani ya maisha yako ni kuwa solution provider. Huwa unatafuta solution ya mambo mbalimbali ambayo yanamsumbua. Ukisikia tu kwamba kuna kitu kinamsumbua, jaribu kuwa karibu naye muda wote ili kutafuta suluhisho. Kama iko juu ya uwezo wako, jitahidi kuwa naye pamoja ili muweze kupata suluhisho kwa pamoja, ili kwamba aweze kugundua kwamba ndani ya muda wa shida wewe unakuwa naye, lakini pia muda wa furaha mnakuwa pamoja. Ataendelea kujipa nafasi, ataendelea kujipa muda ya kuwa pamoja na wewe, na hivyo wewe utaendelea kupata hamasa ya kufanya mambo yako bila tatizo. Na kitu cha nne ambacho ni muhimu pia sana ni kuwa unamuappreciate, kuwa unamsifia, mpe sifa zake kwa kile kitu anachokifanya. Wanasema kwamba mpe credit yake kwa ile kazi kubwa anayoifanya. Kumbuka kwamba yeye ni mmoja kati ya watu 1000 au watu 100 au watu 10 ambao wamekataa kukushika mkono, yeye akakushika mkono, yeye akakupa hamasa, yeye akakupa nguvu ya kuendelea kufanya. Kwa hiyo una haki zote za kumshika na una haki zote za kumpa credit yake, kumpa sifa zake kulingana na kile kitu kikubwa ambacho anaendelea kufanya ndani ya maisha yako. Kumbuka Mungu anapenda sifa. Ndio maana utaona hata makanisani kuna kipindi cha nyimbo za sifa na mabudu. Ina maana Mungu anapenda pia kusikia anasifiwa. Hapa duniani mzima hakuna mtu asiyependa kusifiwa. Kila mmoja ukimpa credit yake, ukimpa maneno ambayo yako positive kulingana na kitu ambacho anakufanyia, huwa anafurahi ndani ya moyo wake. Na mimi na wewe pia huwa unafurahi ukiambiwa kwamba umefanya kitu kizuri. Kila mmoja, hiyo haina exception. Kwa hiyo ni vizuri sana umwambie ili kwamba uendelee kumfurahisha. Maneno haya ninayokuambia hapo yatakusaidia sana kuendelea kuweka watu muhimu pembeni yako, watu wanaokupa hamasa kila siku uendelee kufanya kitu ambacho unafanya. Kumbuka, usikae sana pembeni na watu ambao wako negative. Watu hao wana impact mbaya sana ndani ya akili yako, ndani ya ubongo wako, kwa sababu niliwahi kukuambia kwamba ukiambiwa neno moja uwezi, neno la kukatishwa tamaa mara moja, unahitaji kuambiwa neno unaweza mara 17 mfululizo. Na ukiambiwa neno moja unaweza na mtu fulani, inachangia 70% ya kuendelea kukupa hamasa ya kuendelea kufanya kitu ambacho unakifanya. Huo ni uchunguzi ambao ulifanyika na Daniel Amen ndani ya mwaka 1957. Kwa hiyo hiyo ni ushauri ambao nitaka nikupe siku ya leo kulingana na watu muhimu ambao wanatuzunguka ambao tunawaita mafire lighters, na namna gani tunaweza kuendelea kuwaweka ndani ya seko ya maisha yetu. Kuwa na kipaji haitoshi, yale ambayo unayafanya sasa ili uendelee kunoa kipaji chako ndo mambo muhimu na ndo mambo ambayo yanaweza kufanya siku moja ukapata matokeo kupitia kipaji chako. Haya yote bado ni mambo yanayokusaidia kunoa kipaji chako. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yangu, karibu sana usubscribe ili tuweze kujiunga kwenye jamii ambayo mara kwa mara tunaendelea kuongea mambo ambayo yako positive kulingana na maisha yetu ya kila siku. Lakini pia ni vizuri sana kwa wewe ambao umesha subscribe na ambaye una share mara kwa mara video hizi ili kwamba ziende kuponya mtu fulani ambaye anasumbuka na hali fulani kulingana na kipaji chake au kulingana na maneno mabaya ambayo tunayapata mara kwa mara ndani ya jamii zetu. Naendelea kushukuru sana na Mungu azidi kukubariki.